Sisi tumekasirika kwa sababu watu wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara alishikwa. Jane Kihara ukiangalia miaka yake, miaka ya Jane Kihara si ya kulala sela. Na kama mtu anataka kupata laana, na nimesema weka mama yako ndani. What will happen if, for example, leo president akute mama yake ambayo tuling'ang'ana naye wakati alikuwa anakuwa sworn in ati amelala kwa korokoro? I'm telling you, Kenya is quoting a generational curse. Na hiyo kazi ndio tunaambia president, wachana na wazee. Jane miaka yake hata unatakikana, hata kama ni mbunge, anatakikana kuwa anakula pesa za zile za watu wakifikisha 70. Si kuwekwa ndani. Huyu ni senior citizen, anatakikana akiongea tunasikiza, si kuweka yeye ndani. Akisema watoto wasiue, why do unamweka ndani na nini? Kwa sababu watoto wa watoto yake ndio wanakufa, alafu akikwambia unaweka ndani. Kwa hivyo tumesema ya kwamba kuweka mama kama Jane Kihara korokoroni, tunatakikana watu wa kanisa waje waobee, wazee wa nyumba kumi na wazee hawa wetu wa Gema na hawa wazee ambao tunasema kiama kiama, inatakikana ije ifanye kafara, ije ifanye hiyo, kwa sababu tayari sisi kama Wakikuyu tumepata mugiro. Sisi sasa hiyo serikali hiyo na hapo hata alilala. Tusipofanya hivyo, ile muhare na leprosy itapata serikali, watajikuna hata macho hataona. Tunaambia serikali isirudi 1992. Serikali isirudi 1992. Isirudi kwa kati, watu wajue ya kwamba we have a new constitutional dispensation. Watu wasirudi wakati wa katiba ya zamani, wakati wa chama moja ya KANU. Let us tell the government, hii wakati tuko hii 2025 ni wakati wa new constitutional dispensation, lakini fikra ya viongozi wengi ni ile ile ya old constitution, na ndiposa tunawaambia, can you configure akili zenu ya kwamba tulitoka huko wakati wa YK 92, sasa tuko wakati mwingine, because the problem ambayo ina government ni kwamba wale watu, na tumehubiriwa kwa kanisa, Marehoboam ndio wengi, Marehoboam ndio wengi katika hii. Kwa hivyo tunauliza serikali, President, weka advisors ambao hawakupotezi. Hawa advisors ulienda kuchukua ati akina Makau Mutua, niliona akisema ya kwamba hata pikipiki zibaniwe. Soma the 48 Laws of Power, itakwambia ya kwamba Raila cannot save you because Raila atakupeleka in the wrong direction, atakwambia uswim against the tide, na hiyo ndio Raila anataka. Na kwa hivyo rais, tunakwambia mtu akioa Gachagua, usitupe bibi yako ya kwanza. Bibi ya kwanza na watoto yake ndio unatupa. Sasa unakabiliana na ati na Gachagua, na Gachagua yenyewe ni octogenarian, hakana meno, hakawezi zaa, kako menopause. Kwa majina langu naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East na pia nawania kiti cha senator wa Nakuru. Leo tumeshukuru watu wa kutoka sehemu ya Subukia kuja Bahati all the way, hizo stopover zote. Kwanza tuwashukuru watu kwa sababu vile watu wametokea kama vile walivyotokea wakati wa Matiba, wakati 1992 watu wametokea siafu siafu, na kwa hivyo kwanza tunawashukuru kwa sababu wao wameonyesha nia na azma ya kuleta mabadiliko. Kwa hivyo tunawashukuru. Pili, tumeshukuru Senator Methu na timu yake ya masenators na MPs kwa sababu leo nimeona kikosi na nikaona ya kwamba coordination ilikuwa ya hali ya juu. Kwa hivyo tumeshukuru, lakini kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kusema. Wakati tulienda kanisani ya AIC, mimi nimeona mambo ambayo sijawahi ona. Askari wanaenda kumwambia Reverend ya kwamba watu wasisome kwa kanisa hiyo. Nikashindwa, watu watakuwa wanatafuta barua kuabudu Mungu. Kwani serikali tumefika wapi ya kwamba mnaweza sema watu wasiabudu na ilhali wao wako kwa kanisa nyingine? Kwa hivyo sisi tukaona ya kwamba hiyo mambo ya kutumia polisi kuzuia watu wasiabudu, nikaona hiyo kuna hatia na tunakiuka maagano ambayo tulisema. Namba 3, niseme ya kwamba watu wamekasirika kwa sababu pia polisi walitumwa wakakuja wakafunga barabara wakapiga tear gas. Na hao askari tunawaambia askari, nyinyi payslip ni kama ile yangu tu, imenyolewa, housing levy, imenyolewa sijui pesa sijui za nini. Yaani payslip yetu has been rated ya kwamba payslip hakuna kitu. Wewe askari ambao unakuja kupiga na tear gas na huna kitu, sasa hata wewe utatetewa na nani? Na alafu tukasema ya kwamba katika huu msafara tumekashifu sana mauaji ambayo imetokea ya Sabasaba, kwa sababu hivyo hivyo askari wanarusha tear gas, hata magari imegongana kwa sababu unarusha tear gas ya nini? Kwa hivyo tunasema ya kwamba serikali iwache kuua watoto. Hiyo ndio tunasema, na tunasema ya kwamba tusirudi kama South Africa, ili wakati watoto walikuwa wanaiba wakati wa Sarafina, tusirudi huko. Pia tusirudi wakati ambapo tulikuwa na vita hapa Angola na tukakuwa na vita Southern Sudan, ya kwamba watu askari ndio walikuwa wanaua watoto, ama hapa Uganda wakati watoto walikuwa wanapigwa na polisi na kuabductiwa. Kwa hivyo vile tunasema mambo ya abduction ikome, mambo ya kuua watoto ikome. Yale mambo ambayo Gen Z inasema ni kidogo tu. Niliwaambia serikali, can you do what is called agriculture? Read about the agrarian revolution. Ile kitu kimeua hii Kenya ni kwamba hata agriculture yenyewe kama funzo imefanywa optional. Kwa hivyo ninaambia serikali, wacha to zone areas. Kama uko Mwea, tupande rice, tuajiri watoto huko. Kama ni upande wa Trans Nzoia, tupande mahindi ili tupigane na njaa. Na agriculture is the only thing that can employ our youths, because agriculture italeta industrialization. Industrialization italeta urbanization. Urbanization italeta issue ya IT na mambo mengine. Kwa hivyo what we are telling the government, the issue ya kujenga manyumba haisaidii, because nyumba you cannot, hii nyumba si Babeli ati haishi, ati itajengwa mpaka wakati tena Yesu atarudi tukosane dimi. Kwa hivyo nyumba za affordable housing cannot be a solution to unemployment. So what we are telling the government, go back to the basics. Let us do agriculture, because agriculture will solve the problem that we have, because after industrialization then serikali iache kuagiza vitu kutoka nje. Au on earth unawaambia watu walete mayai ya kuku. Kwani kuku wa ng'ambo anatega mayai ya aina gani? Kwani ni ya gold? Ati kuku ikitaka huko sasa unapata ati mayai ya South Africa ati iko supermarket. Unapata oranges zinatoka huko nje. So what we are telling the government, if we are serious on tackling the issue of unemployment, we must go back to the basics. Then hii elimu tuliletewa ya ati ya CBC mara CBE. Sasa hata nafikiri hata huyu waziri naye atakuja na jina yake ya hii education system. Everybody comes with a name, but the problem is still the same. So what we are saying is this, that ile elimu ambayo tulikuwa tunafanya 844 sisi, ambayo elimu umefanya contemporary analysis that I can go to South Africa and still work. Hii elimu yetu hii tunaambiwa hii hakuna watoto wanasomea kwa nyumba za mabati, alafu serikali ikakataa hata kutoa capitation, na tunaambia serikali toa. Kibaki akiwa biguni anakasirika sana na hii matatizo ambayo inakula president, aulize, aende aulize kama Kibaki amekasirika. You cannot kill what Kibaki started, na Kibaki yuko biguni alafu asiambie Mungu akunyanyase. So hata ukichukua Raila, Kibaki amekasirika. Hata baba yake huyo Raila amekasirika kwa sababu ile mambo aliacha ya devolution inakufa. So president huyu Raila umechukua anatuambia tufanye dialogue. Huyu hata mimi naona biguni hawezi fika, kwa sababu akifika biguni ataambia Mungu aanzishe dialogue ya kati yake na shetani ati ili kusiwe na moto ya milele. Kwa hivyo ninaambia Raila, hii mambo unaambia Gen Z haiwezekani. Na kwa hivyo hii mambo ya dialogue, kwa sababu unauliza dialogue ili uendelee kukula. Gen Z imesema hiyo umekula imeshiba. Ulikula wakati wa Moi, umekula wakati wa Kibaki, umekula wakati wa Uhuru. Sasa watu wanasema, Gen Z imesema hautakula tena. Kwa hivyo hiyo mambo ya dialogue pengine wakati mwingine, na wale ambao watu utaitiwa wa dialogue ni wale mliua. Kama kuna dialogue na vijana, wacha dialogue iwe na vijana ambao mliua, akina Rex Masai au vijana tumezika, akina Kariuki, hao wafanye, wacha mufanye dialogue kati ya nyinyi viongozi na waliokufa, tuone hiyo dialogue yenu itafika wapi.